Watu wengi wanaenda kanisani lakini hawajui kwamba hawaendi kwa upendo wa Mungu, na kwa sababu hawaendi kwa upendo wa Mungu, hawaendi kumwabudu Mungu, wanakwenda kuabudu vitu vingine sana, vingine kabisa. Ndio maana hawa watu ukiwaangalia mara nyingi sana, mfumo wa tabia zao hazibadiliki, japokuwa na mwaka mmoja kanisani, lakini bado ni waongo, bado ni wazinzi, bado ni waasherati na mambo mengine kama hayo. Ni kwa sababu wanaenda kanisani kwa matamanio yao, sio kwa matamanio ya Mungu. Ndio maana imekuwa ni ngumu sana Mungu kuingia kwenye mioyo yao na kuwabadilisha, kwa sababu upendo ndio unaleta kufungamana. Sasa wao hawaendi kanisani kwa ajili ya kumpenda Mungu, wanaenda kwa matakwa yao binafsi. Wengine wanaenda kwa sababu atendee muujiza wa mtoto, wengine apate gari, apate nyumba. Kwa hiyo yeye ndio vitu vinavyompeleka kumfata Mungu, lakini hamfati Mungu kwa ajili ya upendo. Utakuta mtu ana miaka 3, ana miaka 4 kanisani, lakini ukimwangalia level yake ya wokovu ni kama kaokoka siku 2 zilizopita, yaani ni kama kaokoka wiki moja tu. Ufahamu wake juu ya Mungu ni kama kaokoka wiki moja tu, ni kama ana mwezi tu kwenye wokovu. Yaani ni kwamba ile nguvu ya Roho Mtakatifu haipo ndani yake, ni kwa sababu amekuwa akimfuata Mungu kwa mapenzi yake. Yaani kuna vitu anavitaka kutoka kwa Mungu, lakini yeye hamtaki Mungu. Kwa hiyo sasa Mungu imekuwa ni ngumu kupenya kwenye moyo wake, kwa sababu hawi radhi na kumsikia Mungu anataka nini, bali yeye anataka Mungu amfanyie anachotaka. Hawi radhi kusikia Mungu anataka yeye afanye nini, lakini yeye yuko radhi, bali yeye yupo kwenye mapenzi ya kutaka Mungu amfanyie matakwa yake yeye. Kanisa la leo limevamiwa na kitu hichi sana. Watu wengi wamevamiwa na kitu hichi sana, na wakijua kwamba wanakwenda kumwabudu Mungu. Ukijiona wewe unaenda kanisani nje ya matamanio ya upendo wa Mungu, jua kabisa bado hujafikia kiwango cha kumwabudu Mungu, kwa sababu Mungu ni upendo na huwa tunafungamana naye kwa kumpenda, sio kwa kupenda vitu vyake. God bless you. Mungu akubariki Juniors Prophet. Amen.